Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya producer wa pale Wasafi Lizer Classic kuzungumza kuhusiana na sakata la Rayvanny na Macvoice, ambako jamaa bado ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba dogo Macvoice ndo ana makosa, Rayvanny hana shida yoyote ile, ambako Laizer anasema kwanza kabisa maisha sio rahisi kama unavyofikiria, hasa hasa haya maisha ya muziki wetu. Wakati mimi naanza kazi pale Wasafi nilimkuta Harmonize akilala ofisini pale pale Wasafi. Hapakuwa na nafasi yangu wala sikuchukulia sehemu ya kuishi kwa wakati wala sikuchukulia sehemu ya kuishi wakati huo kiivo. Nimelala studio kitu cha mwaka mmoja na nusu na kazi zilikuwa zinatoka na zinafanya vizuri, ila sikuwahi kulalamika kutafutiwa sehemu ya kuishi. Niliendelea kukomaa na kulala hapo hapo studio. Nakumbuka siku natafuta sehemu yangu ya kuishi binafsi, ilikuwa kipindi Mavoko ndo anaanza kazi na Wasafi. Sasa angalia muda ambao nilikaa nikiishi studio, ila nilivumilia kwa sababu najua ugumu wa maisha uko vipi. Nilivyoanza kupata pesa zangu nilitafuta sehemu na nikawa naishi. Achana na hapa Tanzania. Wakati natoka kwetu Burundi kutafuta maisha, nilipata kazi studio moja kubwa ya kule vile vile. Anasema nililala studio mpaka ambapo nilipoanza kuingiza pesa, na nimeandika hayo yote kuonesha jinsi gani maisha sio rahisi na yanahitaji uvumilivu sana, kwa sababu kama ni matatizo, kila mtu ana matatizo yake. Vijana wajifunze uvumilivu, discipline ili kufikia malengo yao. Tukirudi kwenye swala la Macvoice, mimi binafsi najua alikuwa anaishi nyumba moja na Mzava, na kila mtu alikuwa na chumba chake, na nyumba hiyo mlipaji alikuwa ni Rayvanny. Sasa mtu mpaka aanze kutoa pesa mara mbili, mara alipe huku alipe kule. Jamani, pesa zinatafutwa ziokotwe tu. Sema vijana wengi unakuta wanapewa pesa zinaishia kwa mademu, wanashindwa kujipanga maisha yao. So hicho ndicho ambacho jamaa kakiandika. Maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi, wengi bado inavyoonekana wako upande wa Macvoice. Yani hawataki kabisa kuelewa hiki ambacho producer huyu amekiandika. Huyu akasema kwamba we Laizer huna akili. Sasa kama unadai mtu amewekeza kwenye muziki wake. By the way, Laizer siku ya jana pia aliandika kwamba wasanii wengi huwa wanasahau kuwa mwekezaji anapowekeza kwake anawekeza kwenye muziki wake tu na sio maisha yake binafsi. Sasa huyu hapa anasema we Laizer hauna akili. Sasa kama unawekeza kwenye muziki wake, maana kwamba akipata shida huyo unayemwekezea utaachana naye ama utaendelea naye. Anasema sometimes hawa watu wenye majina makubwa kwenye hii tasnia huwa wanaropoka tu, hawatumii akili hata kidogo au kufikiria. Huyu akasema kwamba huyu naye basi angempa hela uchoyo tu. Huyu naye basi angempa hela uchoyo tu. Huyu akasema kwamba kumbe Laizer ni kilaza hivi. Anasema nimemshusha sana ise. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema sasa kwa nini jamani amlimit mtu kwenda sehemu kama uwekezi kwenye maisha yake? Huyu akasema kwamba Laizer wewe ni mjinga sana, umeongea ujinga. Unajua maana ya branding? Unajua moja njia ya kumbrandi msanii ni kwamba ni kumweka kwenye maisha ya standard ya msanii ili deals zije kwa hadhi yake. Unajisahaulisha. Diamond Platnumz alifanya hao wakina Harmonize, Rayvanny, Mbosso na Zuchu na hata D-Voice sasa hivi wapate at least sehemu ya kukaa na waishi maisha fulani ya kisanii ili brand ikue, deals zije zilizoshiba. Kama hela ya show na endorsement haziji kwamba haziji kinyonge. Anasema kwamba kama hela ya show na endorsement haziji kinyonge, Laizer upo kutetea huu ujinga wako sababu una wasanii Bite Star na Kondela. Anasema itakuwa unawalaza studio, ndo maana umekuja kujihami mapema ili wakija kukuchoma uwe ulishajitetea. So huyu hapa anasema kuwa Laizer kwa sababu yeye pia ana wasanii ambao anawamanage, Ndio maana ameongea haya ambayo anayaongea. Anasema kuwa ili sasa wakija kutoka na kuanza kulalamika, inawezekana jamaa anawalaza pia studio, akija kutoka na kuanza kulalamika, basi apate awe tayari ameshajitetea. Huyu akasema kwamba hata mbuzi ukifuga lazima uzijengee banda, ila binadamu bwana, kwa sababu kwamba ngumu sana kwa Watanzania kuelewa hii sababu ya ujamaa. Yani sisi tupo kwamba yani sisi tupo tunataka jirani lazima nipe msaada, asiponipa ni mtu mbaya sana. Huyu akaja akasema pia kwamba hawa madogo kila wakija utasikia Maza alikuwa anaumwa bro, hukunisaidia. Kwamba bro hakunisaidia. Huyu akaja sasa pia kwamba ulitaka wasemeje? Kwa sababu kwamba hawa madogo wanajisahau sana, yani kutumia brand ya Rayvanny tu hawajui kama ni msaada mkubwa sana katika maisha yao. Alafu kwani hawa mbona muda wote utasikia mamu alikuwa anaumwa bro, anasema kwamba bro kama mama zao wanaanzaga kuumwa the time mabigi wana kwamba the time mabigi wanakaza tu. Ana maana gani sijui huyo. Yakasa kwamba twende nyuma twende mbele turudi nyuma. Huyu dogo kanufaika na nini? Hata gari tu analo. Na mwenzie Divoice wa juzi tu ana gari na nyumba kapewa. Huyo Rayvanny alete listi za malipo ya watoto kwa sababu malipo ni 40% ya kwamba huyo Rayvanny alete listi za malipo ya mtoto kwa sababu malipo ni 40% ya dogo. Alete risiti tuone kama alimlipa, tutajua dogo ni muongo. Alete malipo hapa tupige hesabu tujue dogo alilipwa ngapi.